Kwa mwaka 2023 kuna baadhi ya warembo wetu wa East Africa wametuwakilisha vizuri sana huko duniani kwa kutumia uzuri wao na muonekano. Sasa sio vyema tukaacha mwaka uishe hatujawapa maua yao. Kwa hiyo tutamsifia mmoja baada ya mwingine. Tutaanza na Hamisa Mobetto kutoka kwenye sura mpaka tutakapoishia. Kwa hiyo kama una lolote la kumsifia, uwanja ni wako. Twende kazi.
You got baby face.
Baby face. Twende Harmonize.
Mzuri kama kachoro, kiuno kama dondora.
Bado tupo kwenye sura. Kiunoni umefika saa ngapi? Sifia kilichopo usoni. Otile Brown.
Macho yake yanavong'aa just like a candlelight.
Safi. Harmonize, hebu malizia hapo usoni.
You don't need filter, you don't need makeup.
Kwa sababu uzuri wake umejitosheleza. Tushushe kifuani.
Kwanza bado kijana, kifuani hapajalala.
Asante. Twende tumboni.
Ana tumbo flat, kajaliwa hips.
Inatosha na hakuna pingamizi. Twende kiunoni. Sasa wananong'ona wanasemaje?
Eti mara kiuno amechongesha Uturuki.
Ha, watu wana wivu. Unasemaje wewe?
Shepu zenu Uturuki haziwezi kufanya nikechi.
Ha, sasa sisi tunajali kwamba ni Uturuki au sio Uturuki. Yaani uzuri ni kwamba anatuwakilisha vizuri. Alafu kwa nini wanasema kiuno chake amechongesha Uturuki? Kwani kiuno chake kina nini?
Kiuno kama kina mfupa mama.
Ha, sasa wangemuona Poshi Queen.
Mambo ya Uturuki tu yaache.
Kwa kweli. Sasa tuhamie kwenye ngozi na rangi yake.
Ngozi yake inavometameta kama shima.
Asante. Na kwa kufupisha tu, muonekano wa ngozi na rangi yake tunaweza kusemaje?
Uko ngari ngari mama.
Yes. Sasa tuje kwenye shape. Mnaizungumziaje?
Umbo kifusi, nyuma kishindoni.
Asante. Diamond, kwamba we huna lolote la kumwambia Hamisa kwa huu muonekano wake.
Ona lako shape da bigi bigi.
Okay, kwa hiyo kwa ufupi mnachokipenda kwa Hamisa Mobetto ni nini sana sana?
Napenda ukitabasamu.
Tabasamu. Kweli jamani, ni hilo tu?
Shepo viti kama lote.
Hapo sawa. So kwa mwaka 2023 Hamisa ametuwakilisha vizuri sana. Kwa sababu kaenda mpaka kwa Rick Ross huyu. Na yote tisa yupo kwenye penzi na Mnigeria mwenye hela
Wastahiki tuzo heshima
kabisa. Na sijajua ni nini kinafanya anawateka hawa watu.
Uzuri ulionao unawakaba kooni.
Ni uzuri wake. Alafu we mbona hapa kwa Hamisa kila kitu unachangia? Unamjua huyu wewe?
Mimi ni demu wangu yo.
Ah, ni rahisi hivyo. Utamuweza huyu mtu anaenda mpaka kwa kina nani Rick Ross. Aingie Tanasha Donna. Sasa hawa ndio wawakilishi. Jamani, mnamuona Tanasha lakini
Huyu mtoto mashallah
sio mchezo. Hebu naomba tumpe maua yake haraka haraka akapumzike. Tuanze na sura. Mnaizungumziaje sura yake?
umebarikiwa sura kwenye shindano la warembo, acha nikupe taji.
Anastahili kwa kweli. Diamond, una cha kumwambia?
You got your mama face, yeah, pretty pretty.
Usituchanganye na Kiingereza. Unamaanisha kwamba sura yake ipoje?
Pretty pretty fine.
Hapo sawa. Rayvanny, una maua ya kumpa kwa hapa usoni? Mwambie
We mzuri, filter na makeup waachie wao.
kabisa. Hii ndio Ommy Dimpoz anakwambia unang'ara bila lotion, mkali wa fashion. Hapa kifuani naona tuparuke. Kwa sababu Naseeb Junior bado ana kazi napo. Tuje kwenye kiuno.
Na kiunoni ana gold chain.
Naiona. Yaani kwa ufupi hiki kiuno tunaweza kukiita
Kiuno cha paka chongo kiuno.
yes, anakitia mbwembwe. Tuje kwenye rangi yake na ngozi yake. Jux, unaizungumziaje?
Katoto kaduchu kana nuru.
Asante. Alafu msichanganye, huyu sio Mtanzania. Waambie anatokea wapi?
Katoto ka Kenya kwa uhuru.
Yes. Na sikutegemea kama Kenya ina watoto wazuri kiasi hiki. Nafikiri mwaka 2024 ni wakati wetu sasa na sisi twende tukadili na hawa watoto.
Watoto Mombasa huko Kenya.
Mbosso, ina maana we hauna chochote cha kumsifia shemeji yako?
Nimemaliza wino kwa kalamu kumsifia.
Mbona ni kazi sasa? Si ungetaja tu tungemaliza. Anyway, tuje kwenye shape.
Harmonize unaizungumziaje?
Abadishe plaka cola go spend on my dollar.
Usisifie kwa mafumbo, mwaga maua waziwazi. Diamond una cha kumwambia hapo?
Mungu kakupa sura, kakupa shape.
Asante. Kwa hiyo kwa muonekano kiujumla mnamzungumziaje Tanasha?
Badi badi katoto moto ni kiboko.
Asante. Na nafikiri kwa mwaka 2023 mmeona ni kwa namna gani Tanasha ametuwakilisha. Sasa sijui labda mna nini cha kumwambia Tanasha kwa sasa.
Shemeji mrudie mwana.
Amrudie tena Diamond. Sasa Diamond kwa sasa si yupo na Zuchu au atashare?
Siku hizi kushare mabwana ndo fashion kwa wanawake.
Nimeshatamani kuwa Diamond sasa. Aingie Nandy the African Princess. The African Princess. Hivi kumbe Billnass yupo hapa. Jamani, ni shemeji yetu. Hebu heshima iwepo. Naomba apewe maua machache mazuri yasiyo na miba akapumzike. Tuanze na sura.
Uzuri wako mashallah, umzuri.
Asante. Otile Brown unasemaje?
Kifesi anata pimpo.
Naona. Na ndivyo alivyo shemeji yetu. Kasura kazuri, kaupole.
Licha ya upole na uzuri na utu na utulivu.
Si ndio maana kaolewa. Bila hivyo viwili ndo angeisikia tu. Sasa naomba kifuani tuparuke. Ni mzazi huyu. Tuje kwenye tumbo. Mnalizungumziaje?
Tumbo la kuvalia crop top.
Asante. Billnass, mbona unamnyanyua sasa? Wakati ndo kwanza tunaanza kumpa maua yake.
Hatutaki mazoea, mazoea, kuzoeana.
Mangi ana wivu. Sasa hatujazungumzia hata shepu, hatujazungumzia kiuno. Ila Mangi. Anyway, tumpe maua yake huku anaondoka. Tuanze na rangi ya ngozi.
Kwanza tuanze rangi yake. Jamani kwa mwake.
Akisema yupo mwake, mnajua anamaanisha nini?
Unang'aa hata usipojipodoa.
Na Nandy huwa hana utaratibu wa kujipodoa. Alafu mwili wake sio kwamba eti hapa kweupe hapa peusi.
Rangi zinafanana
kabisa.
Wendo kiboko ya chunu sina harara we zaidi yao.
Asante. Na hilo neno zaidi yao ndo nilikuwa nalisubiri, kwa sababu sio kwa uzuri huu.
Yani girl from heaven, beautiful nyinyi.
Nafikiri hata wenzie wanajua.
Wananijua mimi ni number one.
Ni kweli shemeji. Kamtoa. Ila Mangi ana wivu. Jamani, kumbe Yami yupo ndani na hamsemi. We, hicho kiuno umekitoa wapi wewe? Mtoto mdogo hivi.
Kanipa mama. Kanipa mama.
Usitoke sasa, ngoja tukupe maua yako. We dogo, unamsindikiza, unamtoa nje we kama nani?
Shemeji yenu.
Kanachanganyikiwa aka. Umpate wapi Yami wewe? Jamani, mna lolote la kuongezea kwa Nandy? Hakuna. Au hapo nyuma wana lolote la kusema kwa Yami?
Hawana la kusema.
Asante. Aingie IreneUwoya. Irene, ingia mama. Mnaona lakini
So sexy. Mungu fundi bwana.
Sio mchezo. Sasa tusimpotezee muda, anaenda vacation huyu. Tumwagie maua yake haraka haraka au ndege. Tuanze na sura.
Kwanza Mungu kakublesi baby face.
Asante. Nedi unasemaje?
Anajichogololi.
Ni kweli. Mac Voice?
Napenda macho yako goroli.
Asante. Kingine?
Sura tesi chokoleti kidoti joketi katoto ni keki.
Unavuka mipaka sasa. Wewe unatakiwa kusifia kwa kiasi huku ukiwa unajua hawa wanawake ni wakubwa kwako. Otile Brown unasemaje?
Mzuri kama kachoro bodi kakupa Mola. I'm like my oh my.
Asante. Rayvanny, hebu maliza kabisa kwenye sura hapo ili tusimpotezee muda Irene.
Sura yako hata ukitoka kulala bado zaidi yao.
Safi. Tuje kifuani.
Chuchu dede tamu tamu. Tamu tamu.
Safi. Au bado una cha kumwambia hapo kifuani? Mwambie.
Utatoboa shati na chuchu dede.
Kwa kweli. Kwa sababu tangu anaingia nililiona hilo. Mbosso, hebu tushushe kiunoni.
Uno lake la kurithi.
Asante. Tuje kwenye ngozi yake na rangi yake.
Rangi kama unaoga mafuta.
Hiyo naiona. Lakini vipi ulaini wa ngozi yake?
Diamond, hebu mshike hapo tuone. Harmonize, wewe ni Diamond.
Sasa kama
Hebu acha tamaa bwana. Diamond, ulivyomshika ngozi yake unaionaje?
Katoto kama ilainika bwana.
Asante. Tuje kwenye shape. Hatimaye sasa Bahati naye anataka kuongea. Unataka kumwambia nini Bahati?
Shepu sura mama, nimeganda kwako.
Irene umeshamchanganya Mkenya. Alikiba, unaizungumziaje shape ya Uwoya?
Body matata mbaya.
Sawa. Diamond,
Nyuma kalisa sambua kafungasha midabwaga.
hebu geuka tuone. Mnalionaje?
Amejazia jazia.
Apewe maua yake. Kwa hiyo tukiachana na shepu, sura na chuchu saa sita, ni nini kingine kinawakosha kwa Irene Uwoya?
Na hivyo vimacho vyake kagolori anavyovirembua.
Asante. Sasa nafikiri mmeona ni kwa namna gani Uwoya ametuwakilisha kwa mwaka 2023. Na mimi nilivyomuona tu nikaelewa kwa nini watu wanasema Dogo Janja anamtamani Uwoya.
Usisikize mboyoyo za wa maboya wanaosema na mtamani Uwoya.
Si ni kweli? Jamani, kuna mtu hamtamani? Hakuna. Wote tunatamani, lakini hiyo mali ni expensive.
Ilo zigo la kukalia ndinga.
Sasa wewe gari unayo?
Mimi sina gari.
Pumzika. Aingie Kajala. Unataka ukae naye karibu wa nini? Mama kaa hapo hapo. We Makonde wewe. Jamani, naomba Kajala apewe maua yake. Sio na haraka. Alikiba anaanza Harmonize. Tunaanza na sura. Twende kazi.
Ana kasura cha upole, miaka nenda rudi azeeki.
Kwa hiyo ni kasura tu ka upole, lakini sio mzuri.
She's so cute.
Hapo sawa. Ehe, Alikiba ulitaka kumwambia nini?
Your dimples and eyes, I'm lost in your world.
Sawa. Otile Brown?
Nasema kivesi anata pimpo.
Asante. Otile Brown hana maneno mengi, anamwaga maua tu. Naomba tumalize kabisa kwenye sura.
Mungu amekupa sura, sura. Tena amekupa chura, chura.
Kiufupi amekamilika. Tuhamie kwenye tumbo. Ha? Nimeruka hapa kwa sababu huyu ni mama mzaa chema. Hatuwezi kumjadili kila kitu. Lazima adabu iwepo. Tuhamie kwenye tumbo. Mama mkwe, hebu simama.
Jiachie wala usibane tumbo.
Kuwa free kabisa. Wewe si ni mtu wa gym jamani. Tumbo mimi naona liko flat. Tuhamie kiuno pia mimi nitakiruka kutokana na sababu za kinidhamu. Mmejaa tamaa sana nyinyi. Hamchelewi kumtamani mama mkwe. Tuhamie kwenye ngozi na rangi. Rayvanny, hebu naomba umshike mama mkwe kwa nidhamu, lakini ngozi yake imekaaje?
Ngozi laini, mtoto sop sop.
Amwambie mwenyewe sasa.
Mtoto mbichi teketeke akimama umelainika.
Oh my God.
Ila vijana wa siku hizi ni ya kumwambia mama mkwe hayo. Okay, tuje kwenye shepu. Harmonize, mbona unashika kichwa?
Shepu ndo linanipa wazimzimu.
Ha, ila Makonde naye kwa kukuza mambo. Mama mkwe, hebu simama tuone. Geuka kidogo.
Uko nyuma yaliyomo yamo.
Naona. Rayvanny, unaizungumziaje shepu?
Shepu sanchoka, pipa lala.
Asante. Hivi kwa hawa wote waliopita kwenye shepu kuna anayefika kwa huyu?
Sijamwona mpaka sasa wakufanana huo mshepu sasa.
Apewe maua yake. Japo sasa Kajala kwa 2024 tunaomba ukatuwakilishe huko nje. Hata Marekani. Sio urudi tena kwa Harmonize sasa.
Kwani mimi nani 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 nini?
Sasa akiwa na wewe, akiwa na mimi au akiwa na Mbosso kuna tofauti gani? Tumwache akatuwakilishe kimataifa. Acha tukose wote.
Na ikakupweteka kalipambilile
mwenyewe kama ni matusi. Aingie Zuchu. Nini sasa mama?
Nacheka cheka mwenzio.
Wameshaanza kukusifia kabla sijawaruhusu. Wauni nyie. Alafu kitu ambacho mlikuwa hamjui kuhusu urembo wa Zuchu, una jina lake kabisa la kitaalamu. Labda Diamond uwatajie. Urembo wa namna hii kitaalamu unaitwaje?
African beauty.
Yes. Au kiongozi unamuonaje?
Of course she's pretty pretty.
Alafu sio tu pretty, na yuko natural.
Anawaka bila hata kujipamba.
Kabisa. Nyie si mmemwona alivyoingia?
Ulivyo simple, haujapaka hata maskara.
Ndiyo maana ya African beauty sasa.
Tuhamie kifuani. Ibra, mbona tangu ameingia Zuchu umezubaa? Ni huo uzuri wake tu.
Na hizo chuchu za sita zikanipa mawenge.
Hizo si mpaka Diamond mwenyewe zilimchanganya akaingia penzini. Mario, kuna kitu nataka kumwambia? Mwambie.
Utatoboa shati na chuchude.
Kwa kweli, na umeniwahi tu kusema. Tuje tumboni. Mnalizungumziaje tumbo lake?
Bora kuvalia crop top.
Asante. Twende kiunoni. Na hapa nafikiri aongee tu ambaye huwa anapewa vitu. Diamond, si huwa unapewa miuno wewe?
Miuno ya ushubwada.
Hiyo ndo kitaalamu inaitwaje?
Viuno vya vibuno, vibuno, vibuno.
Sawa sawa. Kwenye swala la kiuno, hata kama sisi wa nje hatukioni, ripoti ya ndani inatosha. Nafikiri sasa tuje kwenye ngozi na rangi yake.
Rangi kama Mjaluo, shape ya Mombasa.
Kwenye shepu hatujafika, turudi hapo. Rangi kama Mjaluo sawa. Je, ngozi ni laini? Hapo sasa ndo Diamond itabidi uturuhusu tumshike.
Chitaki, chitaki mi.
Ha, ulikuwa unaona raha kushika vya wenzio. Zuchu, msogelee Jux hapo akushike tujue ngozi yako ipoje. Jux, usiogope.
Shika, shika.
Unaionaje?
Ngozi laini, mtoto sop sop.
Hapo sawa. Tuje kwenye shepu sasa. Simama tena shemeji.
Geuka, onyesha umbo.
Yes, namna hiyo. Vipi, mnaizungumziaje?
Kipotabo kama Daina.
Ndio vitu vya Diamond. Nafikiri na Jux. Au Jux wewe unapenda tu watoto bigibigi kama akina Kajala?
Na watoto sio tu bigibigi, napendaga na vipotabo.
Na kujua. Jinako wewe unapenda shepu za namna gani?
Napenda kubwa kubwa zile biga biga.
Sawa sawa. Nani Alikiba? Mpe Zuchu maua yake. Wakati ndio huu. Ha, ila mnaopenda vibonge. Kwa hiyo hamumpi Zuchu maua yake.
Nasema mnyonge mnyonge ni haki yake mpeni.
Usianze sasa kudai. Tutakupa tunaopenda vipotable. Sasa kwa kumalizia, Diamond, unauzungumziaje muonekano wa Zuchu kwa ujumla?
I've seen some beautiful girls.
Ni kweli, na sisi tumewaona wamepita hapa. Sasa mwambie utofauti wake na wengine ni upi?
Baby, nobody, nobody, nobody fine like you.
Sawa sawa, na ndio maana ukaingia penzini.
Walokwambia nala Zuchu sio kweli, wanazusha.
Tena Zuchu anakukana mbele za watu huyu.
Inawahusu nini?
Ha, unatuletea na jeuri. Hata kuacha.
Na hatuachana.
Sawa. Jamani, kuna mwingine amebaki apewe maua yake? Hakuna. Merry Christmas and Happy New Year.
Call me murderer.